Kiti. Nakusikiliza, nimefika hapa.
Kiti hatakiwi kufunga.
Kiti hatakiwi kufunga kwa sababu gani?
Kiti ana vidonda vya tumbo, hatakiwi kufunga kabisa. Mleteeni chakula ale.
Vipi Sheikh?
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaykum salam bwana. Vipi tena?
Bwana, kuna tatizo mamoja limejitokeza. Bwana, kama unavyoona hapa. Hali yake ukapandisha, anasema mnalazimisha kiti wake kufunga. Sijui unalijua hili swala shehe?
Sheikh bwana, hili tatizo mimi nalijua na hili Sheikh kila mwezi. Hii kila mwezi lazima shetani wake huyo aje. Na ugomvi ni mambo ya kufunga funga, hatakiwi afunge. Sasa leo na sijajua leo anataka nini.
Kiti hatakiwi kufunga.
Hatakiwi kufunga. Kiti atafunga tu.
Shehe, ngoja nimsomee dua.
Sheikh tulia. Hamna dua hapa. Kaniletee kitenge. Fanya haraka, fanya haraka wewe. Sheikh.
Wewe ni nani unaleta korofi hapa kwa kiti?
Tulia, utanijua mimi nani. Sheikh, mimi na majini 1998. 1998. Shika hiyo.
Ngoja kwanza tumsomee dua bwana.
Nakwambia hamna dua, nitadili naye.
Shehe, usilete mzaha shehe.
Shika hiyo. Mimi seti mzaa Sheikh. Sijajua huyu jini.
Huyo aleta korofi kwa kiti?
Wewe mimi mwenyewe jini 68, sasa sijajua namuita nani hapa.
Shehe, usilete mzaha.
Mzaha wa nini Sheikh? Mimi nipo serious, kama yako serious na mimi niko serious vile vile. Unasemaje?
Wewe ni nani?
Mimi jini.
Jini gani wewe?
Mimi jini Beka, wewe jini gani?
Mimi jini Maimuna kutoka chini ya bahari.
Chini ya bahari Mbagala umejuaje wewe? Umekuja paka Mbagala huku unakuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kumsaidia kiti, hapana kufunga. Kiti ana vidonda vya tumbo.
Pumbavu atafunga huyo. Na futuru jioni. Leo funga yake bwana inaendelea, atafuturu jioni.
Hapana, kwa nini wewe lazimisha kiti kufunga?
Wewe hapana, kwa nini wewe unaforce kiti asifunge? Pumbavu wewe.
Kiti anaumwa.
Kiti anaumwa aume, dawa zipo na jioni akifuturu atafuturu. Sio akifuturu atafuturu. Shekhe, nimeongea sawa? Akifuturu atakunywa dawa.
Kwa nini wewe lazimisha kiti kufunga bana? Toka!
Toka wewe utoke, pumbavu wewe. Takupiga kichwa.
We, toka hapa!
Nakwambia huyo kufunga atafunga.
Mimi ni jini, nitakufanya kitu mbaya.
Uweze kufanya kitu chochote kuna naneki. Yaani mimi tena na yako kote pale paka baharini. Weka majini Maimuna, mimi jini Beka na kuoa leo. Watu waifanya nani? Wewe kila siku mwezi tu, mwezi wa Ramadhani kwa unasemaje wewe?
Nasemaje?
Maneno kidogo pesa nyingi.
Nasemaje?
Maneno kidogo pesa kidogo pesa nyingi.
Wewe Beka korofi sana.
Wewe ndo mkorofi, unataka tatu asifungwe kwa nini mwehuwe?
Sasa nasema hivi.
Sema hivyo hivyo, nasemaje?
Pesa nyingi, maneno kidogo. Sasa nataka safiri.
Safiri, utasafiri na nauli utajua mwenyewe, hamna mtu akutoa nauli hapa. Kama unataka kusafiri gari na seti, sijui gari la akida, gari la kilukuu, taxi utajua mwenyewe. Puuzi wewe.
Leta nauli, leta sadaka ya nauli, nitaka kusafiri.
Usafiri hakuna kitu chochote cha kusafiria, utajua mwenyewe. Nenda na mguu. Piga mdogo mdogo kuanzia Mbezi mpaka huko unapoenda.
Sawa, ngoja nisafiri.
Safiri mshenzi mwehu. Pyonko.
Mimi safiri.
Wewe safiri, nenda na mguu, hamna sadaka hapa mshenzi.
Mimi safiri.
Safiri. Pyonko. Shekhe, nenda kafanya shughuli zako. Shamaliza jambo, hamna jambo hapa.
Haya shehe.
Huu mwezi tutaelewana shekhe. Shekhe, tutaelewana tu.
Sawa shehe.
Bado masaa mawili tu. Wewe kanjika uji, bado masaa mawili tu. Mwezi huu tutaelewana. Utambuzi hapa.